Pia unaielewa, lakini leo hebu tuelewe kwa namna hii. Tunapozungumza neno kumcha Mungu au kumcha Bwana, hili ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Kumcha Mungu au kumcha Bwana ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu. Ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu, ikiwemo kumpenda, amen, kumtii, kumwogopa, kuchukia uovu, kumtumikia yeye, kufanya mapenzi yake, kumwabudu na kufanyia Bwana ibada. Hayo mambo yote kwa ujumla wake tunamcha Bwana. Kwa hiyo nikisema mche Mungu, maana yake uyafanye mambo yote, maagizo yote. Kumbukumbu 28 ule mstari wa 15, mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu tusome pale Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na kuendelea. Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Lakini sharti ni hili, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa huko ndiko kumcha Bwana, kukaa na kusikiliza maagizo yake yote, sheria zake zote, sauti yake yote, maelekezo yake yote, bila kuacha hata elekezo moja. Jamani, amina. Wana wa Baba aliye hai, hebu anayemcha Mungu amshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Watu wenyewe umebarikiwa sana, na ndio maana uko kanisani, na ndio maana uko mahali hapa. Tunajibidisha katika kufikia ile hatima ya ukamilifu wa kumcha Bwana katika maisha yetu, na ndio kusudi ambalo Mungu ametuweka na Mungu anatutafuta watu ambao wanajibidisha katika mambo ya Mungu, hawalali, wanaposikia mambo ya Mungu wanafanya bidii, wanapiga hatua, wanasonga mbele, wanatafuta kila linalowezekana wampendeze Bwana. Jamani, amina. Huko ndiko kumcha Bwana, kutii maelekezo yote, maelekezo ya baba yetu mchungaji, wazee wa kanisa, viongozi na watumishi wengine wote ambao Bwana anaweka sauti ndani yao ya kutoa maelekezo. Huko ndiko kumcha Bwana. Na ziko faida za kumcha Bwana. Jambo la kwanza ni ahadi ya uzima wa milele. Anayejibidisha katika kutafuta uso wa Bwana, manake maisha yake hayana mwisho. Jamani, amina. Maisha yake hayaishii hapa. Tunatengeneza maisha ya milele, tunatengeneza maisha ambayo hayana mwanzo wala hayana mwisho, maisha ya kuendelea. Bwana apewe sifa. Kitabu kile cha Mithali 1, Mithali 14 mstari wa 27. Mithali 14 mstari wa 27, Biblia inasema hivi, 14 ule mstari wa 27 anasema kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kwa mtu ambaye anamcha Bwana, maana Chemchemi ya uhai ndani yake, anatengeneza chemchemi ya uzima ndani yake, hata kama atapita kwenye magonjwa ya namna gani, lakini kwa sababu ndani yake anamcha Bwana, kwenye hayo mauti anayopitia, hayo mauti hataweza kumpata. Sema amen, kwa sababu anakaa na Bwana aliye hai. Uhai, chemchemi ya uzima inabubujika ndani yake. Jamani, amina! Jamani, amina! Walio hai hawafi ovyo ovyo. Wanaomcha Bwana miaka yao inatimia, siku zao zinatimia. Oh, rabo sekeyeka. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mengi. Uko ndiko kumcha Bwana. Maanake Mungu hakubali kuruhusu roho ya mauti ikupate. Anajua huyu ananicha mimi, ananitolea kila maelekezo ninayompatia anayofanya, ni kiumbe cha thamani mbele yangu. Anasema anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya maji, hata kama kuna ukame, lakini hautaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, hata kama mvua hazinyeshi katika jina la Bwana wa majeshi, haziponyesha miaka 10, wewe utakuwa hai. Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani. Haleluya, haleluya. Maana hawataishi kwa ajili ya msosi tu wa kawaida, ila kwa neno la Bwana wa majeshi aliye hai. Yeye ni ngao yetu, yeye ni uzima wetu, yeye ni kila kitu. Tutamwitia Bwana kwenye nyakati hizo zenye shida, naye Bwana atakuwa upande wetu. Jamani, amina. Jamani, amina. Lakini jambo la pili ni ufunguo. Unafungua mlango wa maarifa. Mlango wa maarifa, Mithali 1:7 anasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa unaokazana kukaa na Bwana, yeye anafungua akili, anafungua maarifa, anakupa uelewa, anakupa ujuzi. Yeye ni akili. Ndio maana Zaburi 100 kama sikosei, 119 kama sikosei, 99 mpaka 100 anasema ninazo akili nyingi kuzidi wakufunzi wangu, kwa sababu Bwana ni akili yetu. Sisi tunayekaa na Bwana, yeye anaachilia maarifa, yeye anaachilia ufahamu, yeye anaachilia ujuzi, yeye anaachilia lolote ambalo liko ndani ya ulimwengu huu. Anatupa maarifa na akili, anauondoa upumbavu na ujinga ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe shuleni, uwe wapi, mahali popote unapokuwa, maarifa ya Mungu yanaongezeka. Lolote utakalolitenda litafanikiwa, na watu wanasema hakika yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yusufu anaambiwa tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake, ambaye maarifa yanakaa ndani yake. Nataka nikwambie, hebu kimbilia kwa Bwana, maana yeye ana majibu yote, yeye ana kila kitu, akili na uelewa, akili na maarifa, akili na ujuzi, vyote vinapatikana kwake. Oh, haleluya! Jamani, amina. Tumepata shuhuda nzuri asubuhi, namna ambavyo Mungu amewatendea watu mambo makubwa, ni kwa sababu ya kumcha Bwana. Ukisimama katikati yao, wewe ndio unayeng'ara zaidi. Jamani, amina. Lakini jambo la tatu, kumcha Mungu unapata hekima. Zaburi 111 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Zaburi 111 mstari wa 10 anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana Watu wanatamani wakusikiliza, maana kinywa chako kimejaa hekima. Lakini pia kumcha Mungu kunaongeza siku za kuishi, miaka yako inaongezeka, siku zako zinaongezeka. Mithali 10 mstari wa 27. Mithali 10:27 Biblia inasema, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa wewe ambaye unakaa na Bwana ili maisha yako yawe na miaka mingi hapa duniani, hakikisha unamcha Bwana. Jamani, amina. Hakikisha unajibidisha kutafuta uso wa Bwana siku zako zote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, mahali popote pale unapowaza lolote, waza kwa ajili ya Bwana, siku zako zinaongezeka. Lakini jambo lingine, kumcha Bwana ni ulinzi kwa watoto wako. Watoto wako watakuwa salama. Bwana anakuponya wewe, anaponya watoto wako, lakini na watoto watoto wao, vizazi na vizazi. Yesu anakumbuka kwamba huyu mtu alinicha, hata kusahau. Ndio maana Daudi maisha yake yakapelekea kina Sulemani kubarikiwa, lakini kwa sababu ya maisha ya baba yake. Kwa ukitaka watoto wako wasilaaniwe, weka na Bwana. Ukitaka watoto wako wafanikiwe, iwe ni shuleni, iwe ni wapi, katika maisha yoyote, wewe kaa na Bwana. Haleluya! Wewe kaa na Jehova, wewe kaa na mzee wa siku, wewe kaa na yeye aliye mwanzo na mwisho, wewe kaa naye. Arabo, watoto wako watainuka, watoto wako wataendelea, watoto wako watachanua, maisha yao yatahifadhiwa, maisha yao yataendelea, maisha yao yatakuwa na baraka, maisha yao yatachanua, yatachanua. Jamani, amina. Kwa hiyo hauna haja ya kuhangaika sana. Kaa tu na Mungu vizuri, kaa na Mungu vizuri. Yeye atashughulika na watoto wako, yeye atashughulika na uzao wako. Vita ni vingi, lakini jicho la Bwana litatembea pamoja na wewe. Unakwenda mahali popote pale, mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Ukienda mashariki yuko, magharibi yuko, kaskazini yuko, kusini yuko, kwenda chini yuko, mahali popote yuko, anatembea pamoja na wewe. Jamani, amina. Lakini jambo la mwisho kwa leo, kumcha Bwana ni utajiri. Lakini ile ya kwanza ni Mithali 14:26 ambapo anasema 14:26, Mithali 14:26, kama nimeandika vizuri. Amen.
Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio.
Amen. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake. Kwa ukitaka watoto wako wewe mfano katika jamii, wewe mfano kwenye mambo yote, wewe kaa vizuri na Mungu. Lakini kumcha Bwana ni utajiri, ni utajiri. Mathayo 24, Mithali 24 mstari wa 4, Biblia inasema, na kwa maarifa ya nyumba yake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Huyo anayemcha Bwana anajazwa, anabarikiwa.
Hebu mche Bwana. Ukitaka vitu vyako vipendeze, vikae vizuri, kusiwe na lolote, hebu mche nani? Tafuta kumcha Bwana, tafakari, mwambie nataka nikujue Bwana. Na ndio maana nasema ujue sana Bwana ili uwe na amani. Ukitaka amani, ukitaka lolote chini ya jua, ukitaka Bwana pigane na watesi wako, vita vyote ulivyo nayo, ng'ang'ana na Bwana, maana yeye ni silaha yako, yeye ni uwezo wako, yeye ni nguvu yako, yeye ni ushindi wako, yeye ni maisha yako, yeye ni kila kitu. Atakaa na wewe, atatembea na wewe, hata kama watesi watakuja ili wanene nyama yangu, lakini naye Bwana aliye mtetezi wangu hawataweza, maana nimepigwa chapa, nimepigwa chapa ya Kristo. Akamwambia Kaini, popote utakapoenda ninakupiga chapa, yeyote atakayekuona atakudhuru. Nataka nikwambie, ukipigwa chapa ya Bwana, yeyote atakayetaka kukudhuru hataweza. Bwana anasema ya kwamba kila yeyote atakayeinuka kwa jina la laana yake haitafanikiwa, na kila ulimi ambao utainuka juu yako hautafanikiwa. Kila laana, mikosi na balaa haitofanikiwa. Alex, karibu mtumishi wa Mungu, tuongoze kwenye maombi kwa dakika kama 10. Na kumbuka leo tuko kwenye maombi, tumeomba asubuhi, tumeomba na sasa. Kwa hiyo simama kwa miguu yako, mtumishi wa Mungu anatuongoza kwenye maombi. Asante.
Amen. Hiyo mstari wa 50 wangapi? Mstari wa 14. Yes. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Ukisoma hilo andiko ni wakati Suleiman amemaliza kuweka wakfu na ameweka wakfu ile hekalu la Bwana, lile hekalu, alafu amemwomba Mungu, ameweka maombi. Kianza mstari wa 14 anasema hata wakitokea tauni, ikiwapiga kwa tauni, hata ikitokea njaa, hata mvua isiponyesha. Alafu mstari wa 13 anasema lakini yakitokea hayo yote, watu wangu walioitwa, sio watu wote, wale ambao wameitwa na Mungu, wale ambao wamechaguliwa, wale ambao wamemtafuta Bwana, wale ambao Mungu amewatafuta, watakapojinyenyekesha alafu wakaomba. Kwa hiyo wao wanapoomba kuna vitu vinatokea, ndipo nchi inapona, ndipo walio na shida wanafunguliwa, ndipo waliokuwa kwenye matatizo wanawekwa huru, pale anapoomba yule aliyeitwa kwa jina la Bwana. Maanake wakinyamaza kimya bila kuomba, tukinyamaza kimya bila kuomba, kuna vitu havitakaa vitokee na kuna vitu haviwezi kupata mpenyo. Siwezi kuwa somo bila ishahubiri. Sasa nilitaka niweke angalau tupate point ya kwamba kwa nini tuombe, kwa nini tuende kuomba. Na ninatamani leo tunavyoenda kuomba, omba kitu kimoja, tunataka tuunganishe na asubuhi kuliitia jina la Bwana, kwamba tunayo mambo mengi, lakini tumuite Mungu afanye kitu kwenye maisha yetu. Muite Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Muite kitu kwenye hizi siku ambazo nimekuwa nikiongoza maombi, nimewaambia kuna watu inawezekana walipo wamechoka, hawezi kuomba, katika hali anayopitia amefika hatua amekata tamaa, lakini unaweza ukamtegemeza. Lakini kuna wewe mwenyewe unawezekana unapita kwenye wakati mgumu, lakini tumwambie Mungu afanye kitu katikati ya maisha yetu. Kwa dakika chache tumwambie Mungu aingilie kati. Kuna jambo unatamani, kuna kitu ambacho unatamani Mungu afanye, maana amesema wakijinyenyekesha na kuomba. Tumepewa nafasi ya kuomba. Kama Mungu tukiomba anaweza akaponya nchi, kama Mungu anaweza akaomba akasikia. Kwa hiyo Mungu afanye pale ambapo kuna wakati akili zetu zimefika mwisho, hatuwezi kufanya, akili zetu zimefika mwisho, hatuwezi kuingilia kati, lakini Mungu anaweza akafanya na Mungu anaweza akatenda. Hata kama kuna hali ya uzao, ni hali ya uchumi, ni hali ya masomo, ni wakati mgumu, ni hali ambayo umekataliwa, vita iliyoinuka, lakini Biblia inasema ukiomba Mungu anafanya, Mungu anasikia, na Mungu akifanya hakuna anaweza kwenda kinyume.
Kile ambacho Mungu anafanya, kwa sababu mkono wake ni hodari, unaweza kuokoa na unaweza kufanya. Unaweza ukamwinulia mikono yako Mungu juu. Ukiliitia jina la Bwana, Mungu anafanya. Akamwambia Musa, nimeona mateso yao, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka kuokoa. Na walipofika bahari ya Shamu wakakutana na bahari mbele, alafu nyuma anakuja Farao na jeshi. Wakasema, wakalia, alafu Mungu akasema wasiniingie, wasonge mbele, waambie wasonge mbele. Kwa walivyoanza kupiga hatua kwenda, walivyoambia piga, akamwambia chukua fimbo piga. Mungu anaweza akafanya njia pasipo na njia. Pale ambapo unaona haiwezekani, akili imefika mwisho. Katikati ya jangwa bado kuna mwamba unatoa maji. Katikati ya jangwa bado kuna kwale zinapatikana. Katikati ya jangwa walikula mikate miaka 40 usiku na mchana, wanakula wanashiba kwa miaka 40 hawakupungukiwa.